Mauaji ya mbunge wa Kasipul Kabondo Charles Ong'ondo Were sasa yanatishia kuyasambaratisha makubaliano baina ya serikali ya pamoja baina ya Rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga.
Chama cha ODM kimetoa onyo kali kwamba wauaji wa Were wasipokamatwa na kuchukuliwa hatua za kisheria, basi chama hicho kitavunja makubaliano ya maelewano kipenda MOU ambayo yaliunda muungano huo. Gavana wa Homa Bay Gladys Wanga, ambaye pia ndiye mwenyekiti wa kitaifa wa ODM, amesema kwamba mauaji ya kutatanisha ni mojawapo ya masala ambayo walikubaliana kwamba watayatatua viongozi hao na kwamba hilo sasa linakiukwa. Aidha, wametaja kwamba mauaji ya Were ni mauaji ya kisiasa.
Na Wanga alizungumza katika eneo la Kachien huko Homa Bay, nyumbani kwa mbunge Were alikoandamana na viongozi wengine wa ODM akiwemo kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa Junet Mohamed.
Who killed Were and why and for what? That we want to know. And not in a far future, in the near future. And I can tell you, we have said we are working together, but we did not sign up to assassination of our members. We did not sign up to assassination of our members. That we did not sign up to. This is an ODM zone. Na hatutaki madharau. And you can see we are quiet. Unaweza ona simba amenyeshewa ukadhani ni paka. Hakuna paka hapa. Hakuna.
Tunaambia serikali kwa siku chache tunataka kujua nani amekuwa behind motive ya kuua Ong'ondo Were, ni nani amemuua, kwa sababu gani, na huyo mtu hao watu washikwe na utiwe ndani mara moja, kama mnataka amani. Tunajua Ong'ondo Were aliuliwa kwa sababu ya siasa, hiyo tunajua, hiyo sio siri. That is not a secret, but we want to know who did it na kwa nini amefanya.